Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuchukua hatua za makusudi zinazolenga kuongeza na kuboresha huduma za afya hapa nchini. Serikali yetu kwa sasa inajenga zahanati vijijini, vituo vya afya kwenye maeneo ya kimkakati, hospitali za wilaya wilayani kote, wilaya zote, hospitali za mikoa, mikoa yote. Hii inalenga kuendelea kuboresha utoaji wa huduma za afya hapa nchini. Lakini pia Mheshimiwa Rais amepongeza hatua za makusudi zinazolenga kuboresha sekta ya michezo. Sekta ya michezo ambayo kwa sasa imeendelea kushamiri nchini kote na Watanzania wengi wanajitokeza kushiriki kwenye michezo mbalimbali. Serikali imetenga fedha shilingi bilioni 10 kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya michezo hususani viwanja ili kukidhi viwango na vigezo vya kuandaa mashindano mbalimbali ya ndani ya nchi, kikanda na kimataifa na kuwawezesha Watanzania kutumia vizuri miundombinu hiyo. Juhudi hizi za benki ya NBC kupitia mpango huu wa NBC Dodoma Marathon zinaunga mkono juhudi za serikali zenye kulenga kuongeza ushiriki wa wadau katika kutoa michango yao kwa ajili ya sekta ya afya. Lakini pia inatoa nafasi kwa wananchi, wadau mbalimbali katika mazoezi ya viungo kupitia michezo hii. Kwa mfano, leo hii Watanzania wote mlioko hapa mmeshiriki kukimbia mbio zenye ukubwa tofauti tofauti. Hii inalenga kuboresha afya zetu. Jambo linalofurahisha kwa sasa, Watanzania wengi wanaendelea kujitokeza kushiriki katika michezo mbalimbali na kuunda vikundi vya mazoezi ya viungo na vinaendelea kujisajili. Tulianza na vikundi 290 mwezi Februari mwaka 2022, lakini leo mwezi wa Juni, leo mwezi wa Julai tuna vikundi 305 nchini kote. Tujipongeze kwa kujipigia makofi wana michezo wote popote tulipo. Hatua hizi za makusudi zinazochukuliwa na serikali kushirikisha na kutoa uhuru kwa Watanzania kushiriki katika michezo mbalimbali ni sehemu ya uboreshaji wa afya. Lakini pia kwa kushiriki katika michezo, wakati huu tulionao, michezo ni ajira, michezo ni uwezeshaji, michezo inainua pato la mtu mmoja mmoja, lakini pia pato la taifa.